Mimi naitwa Moses Malewo, ni wakili mwandamizi au mwanasheria mwandamizi wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Mwanza. Tulikuwa na kesi 16 zinazowahusu watumishi mbalimbali wa Halmashauri ya wilaya ya Sengerema, na kesi hizi zinahusu ubadhirifu wa fedha zilizokusanywa. Kuna watumishi mbalimbali ambao walipewa dhamana ya kukusanya mapato ya Halmashauri ya wilaya ya Sengerema, lakini baada ya kukusanya mapato hayo wameyatumia kwa manufaa yao binafsi. Kiasi cha fedha ni zaidi ya milioni 87 ambazo wamezifanyia ubadhirifu, na hawa watumishi mbalimbali ambao nimesema zaidi ya 16 tumeshawafikisha mahakamani, na leo wamesomewa mashtaka mbalimbali yakiwemo mashtaka ya matumizi mabaya ya mamlaka kinyume na kifungu cha 31 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, lakini pia kifungu cha 28 ambacho kinahusu ubadhirifu, ufujaji na ubadhirifu. Washtakiwa hao wote wamesomewa mashtaka yao na wote wako nje kwa dhamana na wanaendelea na taratibu nyingine. Hawa watumishi wa halmashauri walikuwa wanakusanya fedha za halmashauri, mapato ya halmashauri kutoka kwenye vyanzo mbalimbali vya halmashauri. Kwa mfano, kuna maafisa samaki kwa maana ya fisheries officers ambao walikuwa wanakusanya mapato kutoka kwenye vyanzo mbalimbali vya mapato, lakini yale mapato waliokusanya waliyatumia badala ya kuingiza kwenye akaunti za halmashauri ya wilaya Sengerema, wameyatumia kwa manufaa yao binafsi. Sheria au memoranda ya fedha za halmashauri zinataka ukikusanya zile fedha unatakiwa ziwasilishe kwenye akaunti za halmashauri siku moja baada ya kuzikusanya ama kesho yake. Lakini wengine walikusanya hawakuwasilisha kwenye akaunti za halmashauri na wamekaa nazo, wengine wamezitumia kwa manufaa yao zaidi ya miaka miwili, mitatu, minne. Kwa hiyo ndio ubadhirifu tunaosemea. Watumishi hawa ni watumishi 16 na wote wanaangukia kwenye sheria ya hujumu uchumi, kwa maana kwamba wanashtakiwa na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, lakini vile vifungu vinasomwa pamoja na sheria ya hujumu uchumi. Wakipatikana na hatia, iko wazi kwamba zitachukuliwa hatua mbalimbali, lakini wakishapatikana na hatia, sheria iko wazi kwamba hawastahili kuendelea kuwa watumishi. Sisi kama TAKUKURU tunaendelea kuwafanyia kazi wale watumishi wasiokuwa waadilifu, wale wanaofanya ubadhirifu wa fedha mbalimbali za umma. Tunaendelea kuwafanyia kazi, na kama mnavyoona leo tumewafikisha hao 16. Kwa hiyo wakitokea wengine ambao wanahusika kwenye ubadhirifu, basi tutaendelea kuwafikisha mahakamani na tutaendelea kuwachukulia hatua za kisheria.